Yenye nguvu. Amen. Pigie makofi makubwa Yesu kwa ajili ya upendo. Amen. Barikiwe sana mwanangu. Haleluya. Kwa hiyo wale watu wakawa wa aina mbili. Aina ya kwanza wakasema nchi ni nzuri kweli, lakini watu tuliowakuta mle ni changamoto, hatuwezi kabisa kutoboa. Wakawaambia wana wa Israeli, kwa kweli haitawezekana kabisa kuingia katika ile nchi, kwa sababu wale jamaa kabla hujafika tena wamewataja maeneo wanavyokaa. Ukienda darajani wamejaa wao, ukienda wapi kule mbele kwa hiyo watakatifu wa Bwana hawajaingia bado, wao wanakaa Mwela. Mwela unaujua, Bububu na maeneo mengine mengine mjini, Kiembe Samaki humo. Wale wenye nguvu wanakaa sehemu nzuri nzuri. Kwa hiyo wamewataja kwa idadi yao. Au hujaona? Turudie. Haujaona? Haujaona eh? Turudie, ni mstari wa ngapi? Wengine watu tunavyowafundisha hapa Ufufuo na Uzima namna ya kupigana, hawajui kwa nini wapigane. Na pengine kwa sababu walishafundishwa katika maeneo mbalimbali, wanachokijua wao ni Mungu ndiye anayetupigania. Yaani wewe hutakiwi kufanya chochote, unabidi ukae tu Mungu akupiganie. Ndicho walichofundishwa. Lakini pia wamefundishwa inueni mioyo kwa Bwana. Ndicho ambacho tumefundishwa, hata mimi nimefundishwa hivyo. Na tumejifundisha moyo mtakatifu wa Yesu. Kigango cha moyo mtakatifu wa Yesu ndio tulichofundishwa. Kwa hiyo hatujafundishwa mapigano ya kwamba ili umiliki ni lazima uvipange vita kwenye ulimwengu wa roho. Hawajafundisha haya mambo. Na ndio maana tunapokufundisha unashangaa shangaa kidogo. Amen. Naomba ili nikuweke sawa, hebu tuondoke kwenye hilo andiko kwanza, alafu tusome kitabu cha Waamuzi sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Nataka kwanza nikuweke sawa ili nitakaporudi hapa nikikwambia mwanangu pigana, uanze kupigana. Kwa sababu huwa naona tukianza kupigana hapa bora basi watu wamechachamaa, lakini mtu amekaa hivi hatikisiki, yuko pale. Kwa hiyo labda tuangalie nini kinachotokea. Mstari wa kwanza kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi sura ya kwanza. Sina Biblia, naomba unisaidie ya kwako. Kitabu cha Waamuzi sura ya 3 mstari wa kwanza. Sura ya 3 mstari wa kwanza, hii hapa. Hotelini kuomba kazi unakosa. Kwenye ulimwengu wa roho vita imepanga vita. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo akasema kulikuwa na vita mbinguni. Mbinguni wapi? Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Aka huo mstari wa ngapi tunasoma? Wa 7, si ndio? Biblia inasema kwenye mstari wa 15, nyoka akatoka katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji ya moto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza ule mto yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia mwanamke, yule mwanamke akaenda zake afanye vita juu ya nini? Juu ya wazao wake waliosalia wanaoishika sheria ya Mungu. Sasa unaona mambo ya vita yalivyo. Na sisi vita usiku na mchana. Anafanya na sisi vita kila siku. Ndio maana nakufundisha haya masomo yote. Mimi nataka uelewe. Amen, amen. Amen, amen. Nilikuwa nakuweka vizuri ili kusudi uelewe tunaposema kwamba pigana vita tunapiganaje? Majeshi, majeshi. Lakini kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 pia anaelezea kushindana kwetu sisi sio kwa damu na nyama, bali ni katika falme, mamlaka na wakuu wa giza. Ameelezea na jeshi la pepo wabaya ameelezea pale. Amen, amen. Tutawashinda hakika. Kwa hiyo hapa nataka kufundisha nini? Katika maisha yetu yako hivyo. Kuna watu ambao wanatutia moyo tunapoanza biashara, tunapoanza kazi, tunapotafuta chochote. Lakini kuna watu ambao wanaturudisha nyuma kwa kutushauri vibaya au kuweka mashauri mabaya kwenye maisha yetu. Pale ulipoanza kazi, pale ulipoanza biashara, pale ulipoanza kujenga msingi ili kwenda mbele, kuna watu walitokea kwenye maisha yako Wakakushauri au wakatengeneza mashauri na wewe ukawajua ni washauri wazuri, lakini kumbe lengo lao ilikuwa ni kuwarudisha. Amen. Lakini leo nimekuja ili wewe ambaye una hali hiyo, Bwana akusimamishe tena kwa jina la Yesu. Hebu sema, Bwana anisimamishe tena kwa jina la Yesu. Rudia tena, sema Bwana anisimamishe tena kwa jina la Yesu. Rudia tena, Bwana anisimamishe tena kwa jina la Yesu. Maana uvuli wa ale adui zako, maana uvuli wa adui zangu umeondolewa na Bwana. Na leo nitavipanga vita, nitawafata wale wote waliofanya mashauri, waliopatana kwa habari ya familia yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hii nchi ni njema sana, na mimi nimepata kibali cha kuwa ndani ya hii nchi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama Bwana alivyoacha mataifa matano kwa Israeli ili wajifunze vile vita, ili kupigana na kurudisha nguvu zao, ili kupigana na kurudisha mali zao kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Na vipanga vita kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila nguvu, kila nguvu ya yule adui iliyofunikiza maisha ya familia yetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wako wa mashauri, wako watu wenye mashauri walioshauriana ili kuharibu, ninaing'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninajua Mungu ameweka baraka kwangu, ninajua Mungu ameweka baraka kwenye familia yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Lakini wapo mashetani wanaofuatilia baraka yetu, wako mashetani wanaofuatilia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Napanga vita kwenye ulimwengu wa kiroho kwa damu ya Yesu. Ninawafata wale wote ambao wanazuia hatua zangu, wale wote walioshikilia mafanikio yangu, walioshikilia ndoa yangu, walioshikilia biashara yangu, walioshikilia nyota yangu, walioshikilia kazi yangu, kwa damu ya Yesu ninawalazimisha kuanzia leo kwa damu ya Yesu, kama alivyosema Yoshua kwa damu ya Yesu, akasema wale watu uvuli wao umeondoka, Bwana amewatia mikononi mwangu, na leo nawatia adui zangu mikononi mwangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wale adui zangu wanaoshindana na maisha yangu, kwa damu ya Yesu Bwana amewatia mikononi mwangu kwa damu ya Yesu. Ninawafuata kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, kwa msaada wa Bwana nalifuatia jeshi, kwa msaada wa Bwana nalifuatia jeshi. Hebu lifuatie dakika moja ukiwa umekaa kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Mwambie Bwana, leo umenipa nafasi ya kulifuatia jeshi katika jina la Yesu Kristo. Nalifuatia jeshi mahali lilipo kwa mamlaka ya damu ya Mwana Kondoo katika jina la Yesu Kristo. Lile jeshi lililotumwa kwetu, lile jeshi lililotumwa kwenye maisha yangu ili kuharibu maisha yangu, Bwana ameniweka hapa ili Yesu Kristo, yale mashauri na yapangua katika ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya damu ya Mwana Kondoo katika jina la Yesu. Ninaagiza yale mashauri yaliyowekwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nasema yale mashauri batilika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia maisha yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hii nchi tumepewa na Bwana, hii nchi tumepewa na Mungu, hii nchi tumepewa na Yesu, hii nchi tumepewa na Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavaa moto wa Bwana, navaa mikono ya nguvu, ninafata fursa yangu ilipo, baraka yangu ilipo, ninafata kwa jina. Nasema leo, achia nafasi yangu, achia kazi yangu, achia watoto wangu, achia tumbo langu, achia tumbo langu, achia biashara yangu. Ninakuagiza mahali ulipo kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia, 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 achia. Nimefundishwa vita na Bwana, nimefundishwa kupigana kwa damu ya Yesu. Hakuna mtu anayeitwa mshindi kama hajavipanga vita, kama hajapigana, kama hajapambana, kama hajashinda kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Walioitwa mashujaa ni wale walioshinda, walioitwa mashujaa ni wale walioshinda, na wanaomiliki ni La Yesu Kristo, na kuamuru kwa jina la Yesu, toweka kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, na kuamuru kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu, achia maisha yangu, achia uwezo wangu, achia utiisho wangu, achia mamlaka zangu, achia kwa jina la Yesu. Nasema wakati wa kubarikiwa umefika, wakati wa kukaa na baraka ya Bwana umefika, wakati wa kutia mapepo. Hawakuingizii mapepo ovyo ovyo, wala hawakupigi kwa ajali ovyo ovyo, wanatengeneza saa na muda. Kwa hiyo Esther hapa wakawatengenezea saa na muda wa kwenda kuwaua majeshi. Hii ni sababu. Kwa mfano, nataka nikwambie ukweli kwenye hili jambo. Huyu alikuwa ni waziri mkuu kwa namna nyingine, ni mkuu kwenye ufalme. Ukitoka na ingewezekana, lakini haiwezekani. Ni lazima kwanza upige puli kwa mfalme. Alipopiga puli, mfalme akawa hana nguvu tena. Alipoenda kuambiwa mfalme, mfalme, kuna watu ambao wamefarakana na sheria zako, kwa sababu hiyo hawafai kukaa kwenye ufalme. Nipe mimi ruhusa na nitatoa pesa ili niweze kufanyaje, kuwaondoa na kuwaua hawa watu ili taifa. Mfalme kwa namna alivyokuwa amelogwa kwa ile puli, mfalme hakuhoji sheria ambayo wameivunja ni ipi. Jamani, si mambo ya sheria haya. Kwenye saluni yako wapo hawaendaki kanisani, na wewe ukiwaambia habari za Mungu hawakuelewi kabisa. Huyu tunayezungumza ni mfalme wa nchi. Nchi inamilikiwa na mganga, lakini mfalme. Mstari wa 21, si ndio? Anasemaje? Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie nini? Uganga wake. Hebu sema atumie uganga wake. Rudia tena. Aliitikisa mishale huku na huko, akazitazama, akaziuliza stelafi, akayatazama maini. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kula ya Yerusalemu. Alikuwa na nini? Na kula ya Yerusalemu. Amechukua, ana kula ya Yerusalemu. Kuna aina ya uganga ambao huyu ni mfalme, ili watu wamchague, ili watu waendelee kumtumikia na kumpenda, anapiga puli, anaenda njia panda. Inawezekana na wewe kuna watu ambao hawafai, lakini unawasikiliza. Inawezekana wamekupigia puli, hata unawasikiliza kwa mambo mabaya. Haleluya! Nakwambia huyu ni mfalme. Sasa ukimpigia mtu puli, hata kama ungemwambia jambo ambalo ni baya, anakusikiliza. Kwa Jessica, peleka maombi kwa Priska, peleka maombi kwa Basilisa, peleka maombi kwa Mary. Maombi yanapelekwa, yanapoletwa yanakutana na wapiga puli kwenye ile nchi. Hii nchi sio ya kawaida. Hii nchi tunayoishi sio ya kawaida. Hii nchi ina wakuu wake, mpaka uwapige uwapasue ndio utawale. Vita ni kupigana. Kuna wakati magonjwa yanakupiga unapoteza kabisa direction. Kuna wakati unapigwa kwenye ndoa, yani unaona hakuna kinachokuja. Mume anayekuja kukuoa anakuja, wote ni waharibifu, wote ni waharibifu. Lakini Biblia inasema kwamba hata katika hiyo hali iko mtumaini kwa mti uliokatwa, tena kwa maji utaanza kuchipuka tena. Hata kama wamezuia kwa namna yao, hata kama wamezuia kwa namna yao, mimi nasema hawataweza kwa jina la Yesu. Liko tumaini kwa Bwana wetu, liko tumaini kwa Baba wa mbinguni, Mungu wa miungu, kwa jina la Yesu. Kuna wakati vita inakuwa kali sana, vita inakuwa kali, dada anaamua kukatisha, kuacha kuwa mwaminifu. Alikuwa mwaminifu, lakini anaacha kuwa mwaminifu, anaingia sasa kufanya biashara ili apate fedha ya kulipa kodi, fedha ya kuishi kwenye nyumba yake. Wewe unafanya biashara ya kawaida kabisa. Tofauti yako ni kwamba huendi ukasimama kwenye hizo sehemu anazosimama, sijui ni wapi, au kama ingekuwa sijui uko Macheni kule Mikocheni, sijui wapi na wapi, ndio tofauti wake ni kwamba wewe hujaamua tu kwamba jioni ile unavaa kinguo kifupi unaenda pale. Ni mwaminifu na una uaminifu kabisa, unaishi katika uaminifu mkubwa, lakini kuna wakati vita inakuwa kali, unashindwa kuvumilia, vita inakuwa ngumu. Maana yake ni nini? Kwa sababu shujaa anaweza wakati mwingine akakamatwa na yeye hajajifunza vita, kwa hiyo hajui namna ya kupigana, hajui mbinu za kupigana. Amen, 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 amen. Sio kila mtu unayemwona anafanya uhuni anataka kufanya uhuni, hapana, kwa sababu vita imekuwa kali, ameshindwa. Mama kule amepigwa, yaani wewe inawezekana wewe wanakushindwa. Maana yake shetani, sikiza nikwambie, shetani ana namna mbili ya kufanya kazi kwa ndani ya mtu.
Nilisema anaweza kawa ndani ya huyu dada ndani, au anaweza kawa nje yake. Kwa hiyo anashindana naye kutokea wapi? Ndani. Majeshi, majeshi. Shetani anaweza kukaa ndani ya mtu. Akikaa ndani ya mtu, tukimshika hivi tukasema kwa jina la Yesu toweka, ataanza kupiga kelele, anaanguka pale. Na mnaona ana mapepo. Lakini mwingine ana mapepo yanayokwamisha biashara, yanayokwamisha ndoa, yani ule muda umefika aolewe. Ndio maana kuna dada yuko hapa, ule muda ukifika unaona kabisa wanaume wanakuja wanapangana, huyu anakuja leo, huyu anakutumia leo, wanakuambia jambo moja. Maana yake ni kwamba wakati wako umefika, ila shetani naye ametuma watu wake, lakini kwa sababu haujui, hauelewi mambo ya kufanya, wewe unabaki tu unaangalia, kumbe wakati wako umefika. Hebu sema kwa damu ya Yesu, leo navipanga vita kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Walionizuia leo nawafuata kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema leo achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Wewe huna pepo. Shetani anamfuatilia mtu tangu mwanzo mpaka mwisho. Shetani akianza kumfuatilia mtu kama anavyokufuatilia wewe, hata kuacha mpaka unaingia kaburini. Kuna watu wako hapa ambao walikuwa ninasema tena, waliamua kusema kwamba mimi baba, hata leo ukimwambia atakwambia hivyo, baba, mimi sintaingia kwenye mahusiano, ni mpaka mume wangu ndiye aje aingie, yeye aanze. Alijiapisha akaweka hizo ahadi. Mwambie leo yupo wa namna hiyo, yupo hapa? Hayupo, wote walishaondolewa. Sasa wao wanafikiri kwamba shetani ni kidude kidogo, na ndio maana nimekwambia kwamba Mungu kipindi kile akasema, mimi hawa watu natakiwa niwafundishe vita. Nitawafundishaje? Niache watu adui zao watano watakaopambana nao. Yaani unaenda kuomba kazi unakataliwa, una sifa zote. Unaenda kufanya jambo lolote unakataliwa, una sifa zote. Unaenda chochote unachogusa, ukipata pesa kidogo mama anaugua kijijini, kwa hiyo inabidi utume ile pesa ambayo utakao kuanzia biashara. Unataka kufanya jambo lolote, mjomba anaugua. Maana yake wanakufuatilia kwa hatua kwa hatua mpaka wakuweze. Sasa shetani alimfuatilia Yesu mwenyewe. Wewe ni nani my friend? Wewe ni nani? Huyu Yesu tunayemhubiri leo hapa alifuatiliwa na shetani. Kama uko hapa na moyo wako hauko sawa, jua kuna jambo liko halijakaa vizuri. Shetani anatafuta namna ya kukuondoa kwenye ibada. Amen. Shetani, Yesu akafunga siku 40, akaenda kuomba. Alipofunga, wewe funga tu, hamna tatizo, funga tu. Akajawa Roho, na ungeniambia kwamba Roho hakuwepo, Roho alikuwepo. Akajawa Roho Mtakatifu. Alafu Biblia inasema kwamba akaenda nyikani kufanyaje? Kujaribiwa. Akaenda nyikani, akafanya majaribu ya kwanza, akaleta jaribu la kwanza, akaleta jaribu la pili, akaleta jaribu la tatu, akaleta jaribu la nne, yote akayashinda Yesu. Shetani akaondoka. Biblia inasema kwamba akamwacha, lakini kwa nini? Kwa muda. Alipokuja kurudi, tunaona kaburi la Yesu. Alipokuja kurudi, maana yake kila siku alikuwa akimfuatilia, kila siku anamfuatilia. Kwa hiyo muda ule alivyoona huyu dada hawezekaniki, akamwacha kidogo kwa muda, alafu akaenda. Dada akabaki anafanya mambo yake. Alipokuja kurudi, leo ana mtoto. Kitabu cha Luka sura ya 4 tusome, alafu tutakuja huko. Lile linaingia lile, likitoka hili linaingia hili. Kuna wakati unapigwa kote kote, yaani mikosi ni yako. Mikosi si unajua maana yake? Mikosi imetokana na neno kukosa. Kwa hiyo mkosi unamaanisha kwamba unapoenda kutafuta chochote kile unakosa. Hiyo ndio mikosi. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo wewe kila kitu hakuna unachoambulia. Biashara hauna, kazi hauna, maisha hauna, magonjwa ndio unayo, matatizo ndio unayo, shida ndio unazo, kukataliwa ndio unako. Wewe ndicho unachojua. Kuna wakati unaamua hata nijitembeze tembeze, yani huoni chochote. Kuna wakati mwingine unajitembeza tembeza ili tu labda uone connection itapatikana barabarani, hakuna connection. Connection ziko kanisani hapo. Amen, amen. Amen. Unaamua tu kusema ngoja nijitembeze tembeze jamaa, labda nikaona mtu akasema Kidogo mambo yakawa sawa. Lakini wapi? Unakutana na wahuni tu wavuta bangi. Anakuchukua mwezi mmoja, mwezi wa pili anaanza kuonekana namna alivyo, makucha yake. Huwezi kuamini kabisa kwamba ndio yule. Amen, amen. Amen, amen. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Leo ninawafuata kwa damu ya Yesu. Wale wote waliojificha kwa damu ya Yesu, wamemtuma mtu amekuwa kama shemeji au mchumba wangu. Leo nawafuata, nawakamata kwa damu ya Yesu, nawateka nyara, nawateka nyara kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pigie Yesu makofi. Amen, amen. Kwa hiyo yule mtu akaja sasa, ndiye akajitokeza kwamba kumbe ile mipango yote ile ilikuwa ni shetani alikuwa nyuma ya ile mipango. Sasa ndiye aonekana. Biblia inasema kwamba shetani akajitokeza sasa, alafu akaingia ndani ya nani? Ya nani? Ya Yuda. Hapa Yesu hata kama alikuwa na nguvu hachomoi. Yaani hachomoi, alichomoa. Tukamsikia yuko wapi? Kaburini. Kwa hiyo ndivyo inavyotokea kwenye maisha yetu. Shetani na sisi anapambana na sisi hata kama una nguvu kiasi gani. Ndio maana nimewaambia hivi wanangu, ni neema tu ndio inatusababisha tuendelee kuishi. Nje ya hapo wote hapa tungekuwa tulishasagwa sagwa na shetani. Kwa sababu kila wakati yeye, Biblia inasema kwamba ni kama simba aungurumaye akitafuta mtu ammeze. Yeye ni kama simba anaunguruma, anamtafuta mtu ammeze. Hebu sema kuanzia leo, kwa damu ya Yesu ninawaamuru, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, e Yesu ulikufa ili mimi niwe na uzima, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa umeona kwamba kumbe shetani Yuda mikiki mikiki yake yote, mambo yake yale yote, kumbe alikuwa anatafutwa nani? Mtu ambaye atengenezwe katikati ya biashara yako. Amekuja pale kama msichana, kama dada wa kazi. Ila namna unavyoongea naye ana jeuri fulani hivi ambayo huwezi kuelewa. Kwa sababu shetani hawezi kujificha, eh? Shetani hawezi kujificha. Kama yuko karibu karibu na wewe, jeuri zake, tabia zake, utajua kabisa huyu siye. Hata kuna wakati unajaribu kushtuke kwamba niachane na huyu mtu, lakini unaona kabisa unamhitaji. Kuna mtu unamhitaji kwa sababu pale amekuja amevuviwa, kuna nguvu iliyomsababisha akaja kwenye maisha yako. Mtu haji kwenye maisha kama hakuna nguvu iliyomleta. No, inaweza kuwa ni nguvu unayoiona, nguvu ya mapenzi. Ndio maana unaweza ukaona kuna nguvu, kwa sababu wewe wanakuwa wamekuona ndani una kitu, na huyu anaweza kuwa ni biashara tu. Inaweza ikawa ni biashara, inaweza ikawa hoteli. Pale unafanya, unaweza kuwa ni msichana wa kazi, unaweza kuwa ni mtu wa dada wa kazi, lakini kadri unavyofanya, kuna mahali tumepita nikaonyeshwa hoteli moja, sijui ni hoteli, sijui ni mgahawa. Wanasema ule mgahawa ni wa muda mrefu sana. Kwa hiyo kama ni ukua, ungekuwa sasa hivi una miaka na miaka, yani ungekuwa maana yake sasa hivi angekuwa na migahawa hata miwili au mitatu au hata mitano. Lakini sasa yule ameweka pale kama mgahawa, sio mgahawa. Ila wewe ukiona nje ni mgahawa na unaenda kula. Nenda tu kale, sina tatizo. Lakini yule ana kazi maalum ya kuzimu. Kazi yake akienda dada kama huyu, anachukua nyota yake, anafanyia kwenye biashara zake. Ukienda nyumbani kwake maisha yake yako sawa, lakini ukienda pale ile hoteli haijulikani. Majeshi majeshi yakipiga yakipiga tena majeshi. Unaona nika kitu fulani hivi kamejengwa, wewe unaona ni hoteli. No, sio hoteli. Ile ni kitu ambacho kipo pale kinafanya kazi ya kuharibu maisha ya watu. Kuingia kwenye ndoa hawatakukataza, ila hiyo ndoa itakuwa ya moto sana. Migogoro ya kila siku, shida za kila siku, tabu za kila siku. Kuanza biashara hawatakukataza, lakini biashara haitakuwa na muonekano wote, haitakuwa stable. Kuna wakati unakula mpaka mtaji ule unaanza kuliwa na wenyewe kidogo. Unakuja unairudisha, unaanza faida hujawahi kuiona. Ila sasa hivi unajipa matumaini kwamba Hamna tatizo, niendelee tu kwa sababu nakula na kulipa kodi, hamna tatizo. Lakini AM, malengo ya kufanya ile biashara ilikuwa ni kwamba utoboe, uwe na maisha fulani hivi ambayo yatasaidia na wengine kuishi. Amen. Kwamba uanze kuweka akiba, baadaye uwe ni mtu mkubwa. Ndiyo yalikuwa malengo. Malengo yako yalikuwa ya kwanza kabisa yalikuwa hayo. Lakini kadri unavyokwenda umefika mahali sasa umechoka na unaona kabisa kwamba afadhali uache biashara, kwa sababu katikati pale kwa sababu ya vita ilivyokuwa ngumu, ilikuwa kubwa, ulipigwa magonjwa, ukapigwa hivi, akapigwa babu, akapigwa bibi, ile pesa tena ikaendelea kuwepo kwenye biashara. Maana yake kama wangekuacha wanavyojua wao, kama wangekuacha ile biashara ingeendelea, maana yake leo ungekuwa umefungua na biashara zingine, wangeanza kukuona unanawiri. Kwa hiyo kwa sababu yamepigwa mapuli, nguvu hakuna. Sasa ngoja nikuonyeshe huyu mtu ambaye alizuiliwa na wakuu wa Uajemi. Amen. Amen, amen. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Hebu sema kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninakuomba unifundishe kwa damu ya Yesu. Ninakuomba Bwana Yesu, mashetani wote wanaofuatilia maisha yangu kwa damu ya Yesu, ninawaagiza kwa damu ya Yesu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Maisha ya familia yangu leo ninaamuru kwa damu ya Yesu. Kwa habari ya biashara, Bwana tokeza kwa jina la Yesu. Tokeza kwa mamlaka ya mwana kondoo. Tokeza kwa jina la Yesu. Nimeacha kusikia sauti yako. Nimeacha Bwana, nguvu hazipo tena za kuomba, nguvu hazipo tena za kusonga mbele, nguvu hazipo tena. Oh, nasema omba, nasema omba. Taarifa za kukuumiza ziko nyingi, taarifa ambazo zinakurudisha nyuma ziko nyingi, taarifa unazopokea kutoka kijijini ni nyingi sana. Umejaribu kila jambo haliwezekani, umejaribu mambo mengi lakini yameshindikana, umejaribu biashara zimeshindikana, umejaribu kuomba kazi nazo zimeshindikana, umesomea mambo mengi, umefanya training ya wewe ni afya yangu Bwana, wewe ni nguvu zangu Bwana, wewe ni biashara zangu Bwana. Hebu omba, muombe Bwana, muombe Bwana, muombe Bwana. Wewe ndiye afya yangu Bwana. Nyuma yangu ninao ndugu wengi, nyuma yangu Bwana nina familia inanitegemea Bwana, lakini kila siku magonjwa, lakini kila siku shida, lakini si kama matatizo. Nimeanzisha biashara lakini hakuna wateja Bwana. Nimeenda kwenye hoteli mbalimbali kuomba kazi lakini imeshindikana. Wewe ndiwe nguvu yangu wewe Bwana. Omba, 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 omba. Ingia kwenye maisha yangu Bwana. Mifupa yangu haina nguvu Bwana. Mikono yangu haina nguvu Bwana. Naomba utokeze, naomba sauti yako isikike tena Bwana. Umetokeza ndani yangu leo tena, nimeisikia sauti yako tena, naisikia sauti yako inayonisimamisha kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Piga Yesu makofi tena. Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu. Kutana naye kwa wakati huo. Kwa hiyo mtu anaweza kaja kwa mfano wa wanadamu. Na hii nilishakufundisha masomo mengi na mbele tena nitakufundisha. Shetani hajaanza leo kuingiza watu ambao sio watu kwenye maisha yetu leo. Ameanza zamani sana. Ukiangalia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 6 nafikiri, mstari wa kwanza, anasema watoto wana wa wanadamu wakazaliwa kwao, na wana wa Mungu wakaingiliana nao, wakazaliwa kwao watu warefu, watu waliokuwa hodari, manefili makubwa. Wakaingia kwa wadada zetu walivyo wadada walikuwa wazuri, wakaingiliana huko, wakafanya vitu vya kufanya. Baada ya pale, wale watu hata leo ukimhubiria Injili hawezi kukuelewa. Ndio wale ambao unaona kanisa linajengwa anabomoa. Bomoeni kanisa. Na amesimamia pale, kanisa linabomolewa bu. Uzao wa kishetani. Tutajifunza baada ya masomo haya, ili somo linaendelea bado. Kwa hiyo baada ya masomo tutajifundisha. Kwa hiyo mimi nakuomba sana unayekuja kwenye hizi ibada, usikubali kumisi hizi ibada, kwa sababu Ukikosa somo moja unashindwa kuweka connection nzuri, kwa hiyo hutaelewa, utakuwa unaelewa kwa kurukaruka. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo Danieli akamwona mtu mfano wa mwanadamu, na alipomuona ikawaje? Tuendelee kusoma ule mstari au tumehama? Kwani baba unasoma wapi? Nasoma kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa ngapi? Wa 16. Hiyo heshima. Wewe mwenyewe huna mwanaume mmoja, hata huyo tu ambaye hajakuoa hayuko mmoja. Nadhani ni akili ya kawaida. Nadhani akili ya kawaida, sio akili ya kawaida. Kwa hiyo maana yake kuna vitu vimetokea. Kama huyu alimgusa, alipomgusa tu yule mtu akapata, kuna kitu kikaingia ndani, alafu akawa na nguvu ya kusema. Shetani pia anaweza kukugusa, watu wa kishetani wanaweza kukugusa. Ndio maana naona manabii akikugusa tunaanza kugaragara chini. Mtu anapoteza kabisa, unakuta kama ni baba na nini, anajibiringika, anajibiringika kwa sababu ana mguso wa tofauti, ana kitu cha tofauti. Akikugusa tu unasikia kitu kimeingia mwilini. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Kwa hiyo inawezekana matatizo ulio nayo, hukuzaliwa na matatizo, ila matatizo yalifika umri fulani, na hata leo hujawahi kuelewa muda gani matatizo yale yalianza. Yalianza wakati ambapo kama ni dada umeshabalehe, kama ni kijana umeshaanza kukutana na wanaume, ndipo yalipoanza. Pale mlipoanza kukutana na mwanaume kwa mara ya kwanza,